Dalali nilikuwa namuulizia anaitwa Ndajiga.
Sio Ndajiga bwana, Dalali Nyanjiga. Umefika, ndo mimi hapa.
Ndo wewe?
Ah, ndo wewe kumbe ulikuwa na maskini. Ah, siku nyingi.
Siku nyingi sana nilikuwa na shida na wewe aisee.
Unasikia nilikuwa nakufananisha, unajua toka kule tumekuja tumeongozana hivi na cheki huo mtambo jinsi unatetemesha. Ah, nikasema huyu wa wapi?
Aha.
Mbona uzuri sijawahi kuona mtaa huu?
Sasa mimi nilikuwa nina shida.
Ah, umefika, umefika.
Ni kuna mpangaji wangu mmoja kidogo analetea shida, kwa hiyo nilikuwa nataka.
Anakuletea shida? Sasa ndo zimefika. Mimi ndo Dalali Nyanjiga, dalali mwenye vyeti vyangu hapa mjini.
Kwa hiyo nilikuwa sawa.
Nitakufukuzia wateja, nitakuletea wateja.
Basi haina shida. Wewe kwani sasa hivi unaelekea wapi?
Hapa nilikuwa naelekea zangu Mkalama hapo kuogelea kupiga piga mbizi kolongoni hapo.
Ah, utarudi mida ya saa ngapi?
Ni jana.
Labda utakuwa na muda wa saa ngapi? Labda unaweza au kesho, tufanye kesho.
Muda.
Eh, eh.
Hata sasa hivi ninao mimi muda.
Ah, kuhusu swala la nyumbani, yani namaanisha hata sasa hivi.
Yaani mimi na wewe tuende nyumbani?
Mpangaji. Sio mimi na watu nyumbani, yani mpangaji, kuhusu mpangaji.
Sije nikazania nini mimi.
Eh. Hey, sasa ulikuwa unajua nini?
Basi tumwache shetani apite hivi.
Hebu acha masiara bwana.
Ehe.
Mimi niko serious. Kuna matatizo pale yamejitokeza. Sasa nataka yani yule mpangaji nataka nimtoe, nimrudishie kodi yake, nimtoe. Ndio maana nikasema nikutafute wewe uliyenileteaga, maana naona kama vile
Basi hizo taarifa zako zimefika mahakama husika.
sawa.
Nitakufukuzia wapangaji, nitakuletea wapangaji wapya ambao hawana mbambamba asubuhi kwenye kodi wala nini.
Basi haina shida.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi kwani?
Ah, mimi nilikuwa naelekea kwa shangazi hapo.
Hapa nyumba hii?
Eh, hapo mbele hapo nyumba ya tatu pale.
Sasa sijui twende wote.
Ah, wewe si unasema unaenda beach kuogelea. Wewe nenda tu kaogelea.
Bichi wapi? Kolongoni hapa nataka nikapige pige macho lakini sasa sikiliza sasa kwanza udugu wangu, hebu una jelo hapo nisaidie hapo.
Haya bwana, basi tutaonana. Eh. Jeo. Ah, aisee, umbo wenyewe nilio tembea nao.
Au basi tu acha nakutania.
Haya basi haina shida, bye, jioni njema.
Niambie mama.
Poa, nimeitikia wito wako.
Ndo kama hivi sasa hivi kuja kwanza nimefurahi sana, yani sikutegemea kama utakuja leo.
Kweli.
Kweli yani. Yaani nitakupa style fulani hivi nimetoka nazo Uturuki. Ah, wewe utafurahi na show leo.
Wewe acha uongo, nyinyi ndo mnashindaga shule.
Utaenda kuwasimulia wenzio huko. Yaani mimi nakwambia yani wewe mtoto wewe. Basi. Kwanza umeumbwa vizuri. Yaani Mungu nahisi siku alikuwa anakuumba alikuwa amejitenga kabisa. Yaani zile siku zingine aliziacha.
Kweli.
Yaani akatenga siku yako tu. Unanichanganya sana Debora. Hivi huu uzuri ni wa kwako au kuna sehemu uliipata wewe?
Sasa jamani, Tanzania ni watu weusi na mimi ni mweusi. Sasa nimetoa wapi huo uzuri sasa?
Ndio. Ndio maana mimi nakupenda sana. Yaani kwenye moyo wangu hapa sawa. Ukiufungua ni una kopa zako kama nane hivi. Kiukweli.
Yaani mimi kulala hapa sio shida. Lakini shida ikishafika asubuhi, naomba nipatie hela yangu. Isije tena ifika asubuhi kaniambia ho mimi sina hela sijui nini.
Pigia tiki, pigia tiki, hilo swala limeshaisha.
Wewe Isaac. Isaac.
Basi gani?
Una hey, kwenye picha ndugu zako.
Wewe Isaac. Isaac. Isaac.
Mama vipi?
Yaani mimi enzi za baba yenu siku moja tu. Mambo kila kitu fresh, lakini wewe uzembe gani unamsaundisha mtoto wa kike muda wote huo? Piga show mtoto apite hivi.
Hayo mambo wewe yanakuhusu nini? Kodi wewe, mi kodi sikulipi. Sikulipi kodi.
Ah.
Toka hapo dirishani bwana, mama mtu mzima unakaa unachungulia dirishani unamaanisha nini sasa?
Muda wote mnapiga story tu. Hamna kinachoendelea, mtu mzima nimesimama hapa nasikiliza umalize show kimya. Nini shida? Enzi zangu mwanzo nilikuwa yani muda wote nishapiga 5 6.
Hebu toka hapo dirishani bwana, mama mtu mzima unakaa unachungulia.
Yaani kwa uzembe uliofanya hiyo lazima nikuongezee kodi. Uzembe mkubwa sana umefanya. Mambo gani unakaa unapiga piga story tu? Kimya, utafikiri mmefiwa. Hata wakifiwaga watu wanaliaga kimya.
Sasa yanakuhusu nini?
Piga show, mtoto apite huku bwana. Mtoto kajileta mwenyewe alafu bado unazingua.
Toka hapo dirishani bwana.
Ah.
Huyu mama vipi huyu? Kwani kodi mimi silipi hapa? Silipi kodi? Wamama wengine unakuta watu wazima lakini hawajielewi kabisa yani.
Hivi nyumba gani ambazo unakuja kupanga hizi?
Hebu nisikize basi mpenzi wangu Debora, sawa? Yule mama mwenye nyumba ana maneno sana na tumeshamzoea hapa. Wewe sikiliza. Kwa kuwa mimi tumeshapandishana dau, sawa? Mimi nitakuongezea. Nitakuongezea.
Naomba unisikilize.
Usije ukaniacha hivyo, kwa kweli niko ubao sana.
Mama mtu mzima na akili zake anakuja kuchungulia dirishani. Alafu unaniambia kwamba eti niendelee kukaa hapa, sijui tufanye nini, sijui nimekufanyaje. Mimi siwezi.
Sawa. Mama mwenye nyumba isiwe sababu ya wewe kuondoka hapa. Eh? Mama mwenye nyumba sisi tumeshamzoea. Sawa. Isitoshe, wewe umekuja kwa ajili yangu, hujaja kwa ajili ya mama mwenye nyumba. Ina maana tukio lililotokea hapa, wewe achana nalo. Mimi nakuomba ulale. Basi kesho asubuhi utaondoka mpenzi wangu.
Naomba nisikilize. Sawa. Mimi hapa nimeshatoka kwenye modi cha kwanza. Alafu cha pili, mimi kufanya mapenzi nachunguliwa kama ex siwezi.
Mama nyumba. Eti mama mwenye nyumba. Debora, nielewe basi.
Ehe.
Naomba usiondoke basi.
Mimi sio mama mwenye nyumba wako.
Sikiliza basi. Naomba usiondoke mama wangu. Usiondoke.
Yaani unaniita mimi mama mwenye nyumba? Maana yake inawezekana kama yaani wewe una mahusiano na huyo mama mwenye nyumba wako, si ndio?
Sio hivyo, hasa mimi nikatembea na mama.
Sasa kwa nini unaniita mimi mama mwenye nyumba?
Basi nimekosea, basi nimekosea, nisamehe.
Sawa.
Basi tafunika pale dirishani.
Tena. Naomba nikome.
Sikiliza basi. Debora.
Naomba niache, wewe vipi?
Debora.
Wewe.
Debora. Mimi mwenzio nakupenda basi jamani, mbona unifanyia hivyo?
Tena kuvumilia unakojoa ndani. Mimi navumilia tu bado unaona mjinga.
Kikojo.
Kikojozi.
Eh, shogangu.
Sihitaji tena discussion yoyote na sihitaji kuambiwa neno lolote. Godoro langu unalitindikali tindikali na yaani unalizidi.
Baba nini unanizalisha naomba.
Sitaki.